Hello, mambo vipi? Karibu tena RodLine. Of course leo tutakuja na web app ya kufanya ordering pia na delivery ya pizza, okay? So nadhani unaweza kuona hapa kuna products ambazo zipo. Kwa mfano nikijaribu ku place order, okay? Kwa mfano hapa nimejaribu ku place order, then inaniletea order ambayo ni details. Then hapo utachagua kwamba unahitaji aina gani ya pizza, okay? Kwa mfano kuna small, kuna medium, kuna large. Then hapa chini kuna choose additional ingredients. Kwa mfano kama unahitaji labda spice sauce, unahitaji garlic, labda pilipili, soda, vyote unapata. Lakini kwa juu tunaona pia kuna kuwa na pricing, lakini pia kuna description ya kwamba ukinunua moja wapo kati ya hizo inakuwa na features gani, lakini pia utapata nini. Then ukishajiridhisha kwamba ya umependa hiyo, unaweza ukaoda pia kwamba unahitaji ngapi, labda ni familia unahitaji pizza tatu, unachagua tatu hapo, then una click add to cart, okay? Then ukicheki kwenye cart hapo umeona cart ziko to 1 ambapo inakuonyesha kwenye cart tuna nani. Lakini pia ukiangalia hapa kwamba tuna pizza tatu ambazo almost zinauzwa 41,000, mara tatu inakuwa dola 123. Lakini pia hii website au web app hii inaweza ikabadilishwa ikawa mobile app, lakini pia na hizo dola zinaweza zikawa kwa shilingi. Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba mbona nitauza kwa dola. Hapana, tunaweza tukaweka kwa shilingi. Then baada ya hapo tunaenda checkout, okay? Then ukienda checkout utaona kwamba unachagua kwamba unalipa kwa njia gani. Kuna cash on delivery, lakini pia tutaweka Azam Pay. Kuna mifumo mingine tunaweza tukaiweka hapo kama Azam Pay, Flutterwave, PesaPal, lakini kwa sasa hivi tuna Azam Pay, lakini kwa sasa hatujawa na API za live za Azam Pay, so tuta click on cash on delivery. Okay? Then cash on delivery hapo utaandika jina lako, uko wapi, namba yako ya simu, ili hata tukifanya delivery tujue tunawasiliana na nani, tunaweza tukakupigia. So kwa mfano umeona tumeweka demo data hapo, then na address umeona tunaweka na address. Kwa mfano mimi nasema labda nipo Mbezi au yeah, okay, labda niko Mbezi nahitaji hivyo, then una click place order, unaweka order, okay. Then ukirun order inakuletea kitu kama hiki hapa. Inaanza payment, labda kwa kuwa umechagua cash on delivery unaona imetiki. Then preparation hizi hapa ndo tunazi-integrate na system ambayo itaonyesha kwamba I say wapo kwenye preparation na kwenye nani na maana ukiwa unaandika kwenye preparation, ngoja tukuonyesha hapa kwenye preparation na delivery, na kwenye kuna preparation, kuna order on the way. Ikishaanza kuletwa tuta integrate na Google. Nadhani kama umesha order pizza, kuna baadhi ya web apps zinafanya hivi. Then ikiwa delivery utaona kwenye simu yako on real time. Sasa kwa admin ambaye wewe unamiliki store, unaona hapa utakuwa na uwezo wa kuona aliye order ni nani na kila kitu kiko wapi na stage ikoje. Kwa hiyo unaweza uka click huku next stage kulingana na mtu aliye order. Kwa mfano mko kwenye preparation, una click kwamba preparation. Nadhani unaona kwamba tumetick kwenye preparation, preparation inaanza kuonyesha hapo kwamba tuko tuna prepare. Then baada ya hapo tunahamia kwenye preparation, tayari tumesha kuandalia. On the way tuna click huko kwamba I say ipo inakuja hii. Then ukija kwenye simu yako au kompyuta utakuwa unaona kwamba pizza yako ipo on the way, okay? Then baada ya hapo ikikufikia, na hii itakuwa inatumia Google Map, okay? Kwa hiyo ina maana kadiri ya anayefanya delivery akiwa akikukaribia, system inajiupdate yenyewe automatic. Sasa hivi unaona imeandika on the way, kwa hiyo utajua kama ni bodaboda au ni Uber iko inakuletea nani yako. Then baada ya hapo ikishafika sasa tunasema kwamba I say delivery, kwamba umeshafikia, umepata tayari nani yako, umeshapata pizza yako. Then utaona kwenye system yako kwamba I say ameshafika na nimepata. Utapata receipt, utafanya payment kama ni cash on delivery, then unachukua pizza yako, okay? So the same concept tunaweza tukaitumia kutengeneza ordering system mbalimbali. Sio kwamba hii ya pizza hii tumeitumia kama demonstration, lakini pia watumiaji itawalazimu wao wame login na kuregister kwa ajili ya kupata data zao kwa urahisi zaidi, kama namba ya simu, email address pamoja na location zao, zote zinaweza kuload automatic kwenye Google Maps, okay? So nadhani nitakuwa na developer ambaye ana develop these kinds of web apps ambao ni ya Gray. So ataendelea, ataelezea kwamba what is happening behind this screen, kwamba tunaingia vipi. Sasa nadhani ataanzia kwenye Visual Studio Code kutuonyesha anatumia system gani. Of course hii tumesema ina run kwa Node pamoja na React. So nadhani welcome Gray, then uweze kutuelezea what is really happening behind this UI.
Okay.
Thank you, thank you. I'm a great Bamanya, full stack developer using JavaScript, Python. Yeah, JavaScript I use Node, Next, yeah, and React for front end. Yeah, that's all. But today on this system we used Next.js. Tumetumia Next.js ambayo Next.js ni muunganiko wa Node.js and React.js kutengeneza a single component. Actually Node.js, Next.js ni rahisi zaidi kuliko Node.js and React, imerahisishwa kidogo. So hapa simply naweza nikaelezea tu tumetengeneza hiyo system kwa kutumia vitu vitatu. Kwanza kuna frontend ambayo imetumiwa kwa inatumia ni React, alafu kuna backend ambayo kuna server ambayo itakuwa ni Node.js, alafu pia kuna database ambayo ni MongoDB. So ukija kuangalia kwenye hizi ni component, hizi ni nani za UI, user interface. Kuna library hapa ndo unatumia DB, MongoDB Connect. Hizi ndo code za kuconnect kwenye database yetu. So hii ndo tunaconnect database yetu ili kuweza ku store data kwenye database. So database sio lazima iwe MongoDB, inaweza ikawa any database, unaweza kutumia MySQL, unaweza kutumia database yoyote unaweza kutumia. So Microsoft SQL, whatever unaweza kutumia. Okay? Hapo kwenye MongoDB hatumii tables as tunatumia kwenye MySQL, lakini tunatumia hizi models. Hizi models zinatuelekeza kwamba function yetu inakuwaje. Kwa mfano ukiangalia kwenye hii model ya products kwamba kuna hizi guideline kwamba inaweza ina verifications. Kwa mfano ukiangalia hapa kuna title. Title inatakiwa string. Kwa hiyo ukiweka number haiwezi kukubali. Hapo required lazima iweke, usipoweka kwenye nani, kwenye kulaba ku post haiwezi kukubali. So na length lazima maximum length ni 200 words. Kwa hivyo ndio tunavyoandika, tunaziandika hivi in terms of words. Kwa hiyo ukitaka kusave data, ukipost data huku from UI, kwa mfano ukiangalia kwenye hii nani yetu, na hapa kuna option moja ya kupost data. Post data, ukitaka kupost data kwa mfano hapo ukitaka ku add pizza, kwa mfano kwenye hii nani ya ku add pizza, ukitaka ku add pizza hapa lazima hivi vitu vya muhimu vijaze. Kwa mfano image lazima iwepo, title lazima iwepo, description lazima iwepo, size lazima iwepo. Lakini hivi vitu kwa mfano hii extra, ukiangalia extra is an option, ni option. Kwa hiyo this is the way ambayo inafanya kazi MongoDB. So kwenye kuweka server is different from, ni rahisi zaidi kwa sababu yenyewe kwanza unahitaji tu kuja kwenye page. Kwenye page kuna file inaitwa API. Hapa API ili file hauhitaji, unahitaji tu kuandika kitu unachotaka. Kwa mfano kama ni orders, tunaandika tu products, then products index manake ni the home products. Kwa ukienda kwenye URL fani slash products unapata hii. Kwa hiyo uhitaji kufanya vitu vingi, and the code zake is very simple. Kuna get, kuna post, kuna delete, yeah, and na kuna update ambayo unaweza ku update. Kuna two functions, kuna four functions zinazokuwa mara nyingi. Kwa kuna get hii hapo, kuna hiyo post ambayo una post product, alafu kuna hiyo delete ambayo una delete ya product. Yeah, that's simple like that kunafanya. Kwa hiyo hiyo ni rahisi kama hivyo, unaweza kuelezea kwa hivyo, lakini kwa ujumla, kwa maelekezo zaidi, kwa sababu ni kazi ndefu sana, tukisema tueleze saizi tukaeleza vitu vingi sana. So kwa mtu yote ambaye anahitaji maybe kujifunza au anahitaji kupata product kama hii, unaweza ukanicheck pia, tukawasiliana. Nadhani namba yangu itakuwa chini kwenye description hapo, tukaona tunatengeneza vipi. It's a good project. Hii Node.js, watu wanaweza kushangaa Node.js, mbona hatujawahi kusikia Node.js? Ni new, alafu is very fast than PHP. Kwa hiyo dunia saizi inahama kutoka kwenye PHP kwenda kwenye Node.js. So Node.js is the best, alafu iko very fast and code zake kuandika ni rahisi sana kwa sababu haichukui nani marefu. Kwa thank you for listening.
So kama una business labda una restaurant na pia unahitaji system kama hii, nadhani unaweza kuwasiliana na sisi, then tutafanya mpango uone unapata vipi design kama hii. Lakini usisahau kwamba unaweza ukapata mobile application ambayo itakuwa ni very easy kwa ajili ya wateja wako, okay? Na hii inakuwa integrated with real time data ambayo inatoka kwa Google, ambayo itatusaidia sisi kufanya delivery on time kwa kutumia location based on mtu aliyeweka order, lakini Na location yetu binafsi. Okay, so welcome back. Naitwa Rodjens na hii ni RodLine. Thank you. Let's meet into another video ambapo zipo software na script mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako.